Yes, karibu mwanamichezo. Ni mara baada ya Dar es Salaam Africa kupangwa kundi D, kundi moja na Al-Ahly ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu uliopita kwa kumfunga Wydad Casablanca hatua ya fainali. Wilson Oruma mzee wa Jambia anasema Young Africa dhidi ya Al-Ahly second preliminary round tarehe 9 Aprili 2016. Young Africa alitoa suluhu ama sare ya bao 1-1 na Al-Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Lakini pia wakaja kurudiana Aprili 20, 2016, Al-Ahly wakiwa wenyeji, Young Africa wakiwa wageni. Katika mchezo huo ulimalizika kwa Al-Ahly kushinda kwa magoli 2-1 dhidi ya Young Africa. Lakini pia Al-Ahly waliwahi kucheza na Young Africa katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium wakafungwa goli 1-0. Bao pekee ambalo lilifungwa na mtaalam kapteni wao wa muda wote Nadir Haroub Al-Cannavaro aliwafunga Al-Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Donald Ngoma alifunga Cairo na hapa Dar es Salaam walijifunga Young Africa wenyewe katika mchezo wa goli 2-1 na bao 1-1. Wilson Oruma anaendelea kusema kuwa gonga wazi kwa Al-Ahly hata akifa inakuwaga sio kinyonge. Ujue hii sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, this I will promise. Hii ni mara baada ya Yanga kupangwa kundi moja na Al-Ahly ambao ndio mabingwa watetezi, lakini pia pamoja na CR Belouizdad na Medeama kutoka Ghana. Kwa nini Young Africa wanachukulia hili kama kundi gumu, kundi la kifo katika makundi yote ambayo yametoka leo kutoka na draw ya CAF? Young Africa wanachukuliwa mechi ngumu ya Al-Ahly, ambapo Al-Ahly popote unapocheza na Al-Ahly lazima ujue unacheza na mpinzani mgumu, lakini CR Belouizdad haina mafanikio makubwa wala haitishi katika michuano ya kimataifa, kwa maana ni timu ambayo ndio inajitafuta katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukija Medeama ya Ghana, nayo sio timu ambayo ina uzoefu wowote katika michuano hii ya kimataifa, hasa katika hatua ya makundi. Ni kwa mara yao ya kwanza wanacheza hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Young Africa licha kuwa wamekaa muda mrefu hawajacheza, lakini wao wana experience. Msimu uliopita walicheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni wakati mzuri kwao kwenda kujipanga kwa ajili ya kupata matokeo sahihi zaidi katika michezo yote ya nyumbani na ugenini.